Movie inaanza hapa mida ni asubuhi, wanafunzi walikuwa wanaenda shule. Huyo mwenye ametangulia mbele anaitwa Rejoice. Rejoice kuna kitu anaona anatamani kukichukua. Akamwambia mwenzake sasa, naona tu hakuna haja ya kusimama hapa, muondoke tu. Wakaangalia kitu akasema sisi tuondoke zetu. Rejoice akasogea hiyo kitu sasa akawa anataka kuchukua, lakini akijaribu kikamchoma moto, akarudisha chini. Kasema sasa ni nini, mbona kiko na nguvu tofauti? Ikabidi atoe begi lake mgongoni aanze kuangalia. Kasikia kuna nguvu sasa zinamulazimisha kuchukua hiyo kitu. Akachukua sasa mara ya pili. Akasikia sauti inasema ya kwamba kuanzia sahi sahi akili yako, roho yako, mimi ndio nitakuwa naiongoza. Usiwe na wasiwasi. Hapo hapo akapata hofu, akasema kwa nini? Akasema enda shule na kutuma wanafunzi, nataka damu ya wanafunzi. Ukisema maneno yako atakuwa maneno ya kuaminika sana, tena na wanafunzi watakuwa wanakuogopa. Akaogopa sana, lakini akaamua kuondoka. Upande wa pili tunakutana nao sasa, anaitwa Isabeli. Akasema Isabeli, nilikuwa tu nikuje nikujulie hali sasa kabla uingie darasani, lakini mi naomba niondoke. Kasema sasa umeleta nini? Si ulikuwa unasema ukirudi utanipatia zawadi? Kasema sasa ebu leta mikono yako nikuwekee zawadi. Huyu rafiki yake sasa kamwekea biscuit. Ikiisha akamwambia wacha aondoke zake. Akasema ondoka, asante sana, nimeshukuru pia. Akaondoka zake. Hapo hapo Rejoice alikuwa anamwangalia. Ndani mikononi mwake alikuwa na biscuits zinakaa kama zile amepewa. Rejoice akasema ah, hapa sasa ndio mwanzo, nimepata njia ya kukufikia karibu. Upande wa pili Rejoice akawa anamwambia Isabel, mimi naomba unipatie biscuit zangu. Wanafunzi wote walikuwa wanajua kwa nilikuwa na hizi biscuit. Hizo biscuit ni zangu. Kasema nipe kwa amani ama nikupige kibao. Kasema mupe biscuit zake. Kasema hapana, mimi hizi biscuit nikapewa na rafiki yangu. Mbona mnataka kuninyang'anya biscuit zangu? Hapo hapo sasa wakapigwa vibao. Vita ndio hiyo. Ndio hiyo sasa wakapiga kelele hadi walimu wakasikia. Hapa mwalimu akakuja akasema, vipi sasa? Mbona mnapambana mnabishana kwa nini? Kasema mniambie kipi kimetokea? Kasema mbona sasa kaniibia biswiti zangu, akaiba na pesa zilikuwa ndani ya begi langu na soda zangu. Kasema hapana hapana. Kasema yeye ukaniibia tu utaniona, utaona mimi ni nani. Ikabidi mwalimu awatulize sasa, waulize nani ako na makosa. Kasema nani akakuibia? Kasema Isabella kaniibia biswiti zangu na pesa tena na soda zilikuwa sasa ndani ya begi langu, lakini siku moja ataona mimi ni nani. Isabella akaanza kujitetea akasema mimi sikuiba vitu vya yake, hapana tu ananidanganyia, mimi siwezi kuiba vitu. Mwalimu akasema hapana, wewe nyamanza. Wewe ni mwizi hapa shule tunatunza wezi. Mbona wewe ukabadilika sasa ukakuwa mtumba siku hizi unaiba? Inaonekana kuwa mwalimu ameanza kuamini maneno ya Rejoice. Akamwambia hapana, muondoke hapa. Upande wa pili tunakutana na jamaa fulani amekaa hapa. Inaonekana kuna mwenye amesubiri. Hapo ghafla kuna jamaa amefika. Kasema bro, nakwambia kwa ukweli, kuna pesa zilikuwa pale kwa ile bag. Hawa sasa ndio wanahusika kwa wameiba sasa biscuit, wakaiba sasa na soda za yule Rejoice. Hapa akasema mimi nipe nikale kwa sababu mimi niko na njaa. Akasema hapana, mimi sipendi juice wala kupenda biscuit, nakupa tu ukale wewe mwenyewe. Akakunywa hiyo soda sasa, akala hizi biscuit. Mwingine akasema tu ni kama tunaweza shikwa hapa, mimi naomba tu tuondoke, ndio principal tukute hapa sasa, taona ni vibaya sana. Hapo wakaweka ndani la bage, ikiisha wakaondoka. Sijui kama umeshafinya neno subscribe, share, like and comments. Hapa sasa Rejoice akasema huyu ndiye akaniibia vitu zangu zote. Mwalimu akasema mimi naomba muondoke hapa nimupe adhabu. Akasema hapana mwalimu, unamupa adhabu ya nini sasa? Isabella kuiba kitu chochote. Akasema muondoke hapa. Hapo akaondoka. Wanafunzi wakawa wanamtetea, lakini mwalimu akaona tu anamtetea bure, akasema hapana, hapa hatupendi wezi, hata ataiba tu na makalamu na vitabu. Akasema mwalimu, mimi sikuiba chochote pale, mimi naomba tu ufanye uchunguzi vizuri, mimi sikuiba. Mwalimu sasa akaenda akamupa adhabu. Alikuwa sasa nakatakata hizi nyasi akafanya usafi. Akimaliza mwalimu akamwambia enda tu ufagie pale pale. Akafagia. Hii ni adhabu kubwa sana amepewa kama mwanafunzi masaa mawili. Ikiisha sasa kamupa adhabu ya kupiga magoti hapa masaa matatu. Akasema usitoke hapa sasa. Mimi ndio nitakaporudi hapa kukwambia utoke. Usitoke, kujaribu kutoka mimi nitakufukuza tu nikutume wazazi. Akaona hakuna haja ya kutoka hapa. Mwalimu akawa anamwongelea vibaya sana. Mwalimu si akaondoka. Anaendelea sasa kutumikia adhabu na hajahusiana na makosa yoyote hapa shuleni. Muda sio mrefu sasa, wanafunzi wakarudi, wakawa wanamcheka, wakamwambia wewe unajifanya kama sasa wewe ni mtu mzuri hapa shuleni. Hapana, wewe ni mbaya sana, unaiba biscuit, wewe ni mwizi. Tumepata mwizi mpya hapa shule, eh? Karibu tu niibe na makalamu. Ikiisha wakaondoka. Upande wa pili tunakutana na principal wa shule. Akamuuliza, vipi Isabel, mbona umekaa hapa muda mrefu sana? Kasema mwalimu akasema kwa mimi ndio nimeiba biscuit za wengine, nikaiba hadi na pesa za school fees. Kasema sasa ukapiga adhabu kama hii. Kasema mwalimu akaniambia nisipotoke hapa karibu ende atakuja tu kuniambia niondoke. Kasema hapana. Hivi ni nini?
Simama basi ondoka. Akasema hapana, amesema kwa nikitaka kuondoka hapa tu atanituma wazazi wawili. Ikabidi principal wa shule amuite kwenye simu. Mwalimu akafika akamuuliza, mbona sasa? Akapewa adhabu kama hii kubwa sana. Tangu asubuhi kufika hapa saa 7. Akasema amefanya makosa makubwa sana. Ameiba pesa za school fees hataki kurudisha. Akaiba biskuti za mwingine hadi na soda. Mwalimu hapo akaondoka. Principal akasema hapana, haiwezekani. Simama tu, kesho ulete wazazi wako kwa sababu ile kosa umefanya ni kubwa. Ndio walipe hiyo school fees umeiba. Hapo wakaondoka. Itakuwaje? Kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha ubonyeza alama ya kengele ndio upate video kwa haraka. Asubuhi mapema Isabella anaingia sasa na wazazi wake. Akasema sasa shida gani? Akasema dadi, wananiwekea kwa mimi nimeiba pesa, nikaiba biscuit, nikaiba tena na soda, lakini mimi sikuiba hizo vitu. Rafiki yangu ndiye akanipatia hizo biscuit. Inawezekana kwa zilikuwa zinafanana na za yule sasa, akaniwekea. Baba akasema usijali, pesa tunalipa. Mtoto wangu mimi nakujua huwezi kuiba. Mama akasema hey, haya ndio makosa sasa wao wazazi wanafanya. Unasema hakuiba pesa, unataka kulipa pesa. Sasa leta hizo pesa kwanza. Unalipa pesa unatoa wapi? Huyu ako na makosa. Hata sasa principal akasema tukuje shule na unaanza kumuongelelea. Wamelipa hayo yote sasa wakarudi nyumbani. Mama akasema siku hizi umebadilika kuwa mwizi. Baba yako analipa pesa kila siku kila wakati. Ni kosa amefanya mara moja. Na yeye sasa hajahusika kuwa ameiba zile biscuit ama zile pesa. Mama yake anaubishia sana. Kwa nini wazazi wanakuanga kama hivi? Isabella kanyamanza. Mama kasema unanyamanza. Hizo pesa utakula. Nipe hizo pesa umeiba kwanza. Nipe hizo pesa. Mimi nataka unipe hizo pesa. Mbona unanyamanza? Kama leo unaweza fanya nini? Kama mzazi wako alikuwa hivi akikukuta shule huko, niambie. Kukakuja tukakuta Isabella akawa anasema kwa nini kweli? Mami, wewe ndio ukasema haya yote. Mimi ukanilea tu, ukanipa tabia nzuri sana. Lakini unasema kuwa mimi ni mwizi. Una ushuhuda kweli kuwa mimi ni mwizi? Mbona kwa nini? Malaika wangu uko wapi basi unishukie tu unieleze matatizo niko nayo ni mabaya sana. Upande wa pili tunakutana sasa hapa na Isabella. Anaongea sasa na yule rafiki yake. Kumbe kitu hujajua wewe, huyu ni malaika. Malaika ndiye anashuka akamuongelesha. Akasema kwa ukweli, wanasema kuwa nimeiba biscuit na unajua kwamba kuwa sasa wewe ndio ukanipatia biscuit, lakini siwezi waeleza kuwa mimi nashuka na malaika akanipatia biscuit. Akamwambia hapana, usijali, muda sio mrefu itajulikana tu mwenye ameiba zile biscuit. Ni ukweli kuna biscuit zimeibiwa. Upande wa pili tukakuta akiwa wanaongea wakasema, sasa mbona kafanya mabaya? Kafanya makosa. Makosa gani? Wacha tuachane na hilo tu. Nataka uniambie kwanza, vipi kuhusu kikundi cha Rejoice? Mimi sijui hata kikundi cha Rejoice. Ingia ndani, utakuwa mtu wa kuaminiwa sana. Hapa shule watakuogopa. Hapo akamkubali. Ukisema kitu atakuogopa, atakubali. Sasa hata principal wa shule atakuwa anakuogopa sana, akutamani kimapenzi, mtakuwa mnaenda naye. Hapo akamkubali. Tumefika hapa sasa. Amekuja kujiunga na hiki kikundi cha Rejoice. Kikundi cha Rejoice ni kikundi kibaya hapa shuleni. Kikisema kinasema. Kikitaka kukufukuza shule unafukuzwa. Hakuna haja ya kukataa. Amefika kaogopa, akaambia ingia ndani ya maji. We kitu unapaswa kufanya sasa, ukisikia sauti fanya vile vile sauti inakuambia. Kasema okay, so akapiga magoti hapa. Hapo hapo sasa kuna maneno sasa wanapaswa kurudia. Wakisema wakarudia, wakisema wakarudia. Ukirudia nguvu zinaingia. Hapa nguvu zikaanza kumuingia. Zikasema umekubali, akasema mimi nimekubali. Upande mwingine tukamkuta Isabella akiwa anaongea sasa na rafiki yake alikuwa shule anaitwa Linda. Akasema kwa ukweli walikuwa wanadanganya wakakuwekea wewe huku kuwa unaiba zile biscuit. Akasema lakini mimi najua ukweli, karibu karibu itajulikana, wacha mimi niondoke. Sasa akaondoka zake. Upande mwingine sasa malaika akawa ameshuka akasema, Isabel, mimi nimekuja kukufundisha kwa sababu naona masomo anakupitia ni mengi sana. Sitaki ushindwe shule sasa ukue namba ya mwisho. Nataka nikufundishe, ukienda utapata namba moja. Wote watashangazwa na hicho kitendo utakuwa umefanya huko. Akamfundisha haraka haraka akiwa anacheka sana. Mara ghafla mama yake si akaanza kujiongelesha. Malaika kaondoka zake. Kasema kuja hapa. Unafanya nini huko? Unasoma? Wewe umefukuzwa, umebadilika kuwa mwizi shule na unasoma ya kuenda wapi? Kama wewe huwezi nyamanza shule ukae kama wengine, wewe unaibaiba ovyo ovyo vitu za watu. Akasema mama, mbona umebadilika sana? Mimi sikukuwa mwizi shule. Akasema hapana, toka hapa uende tu jikoni huko ukapike chakula, babako karibu kuingia. Ikabidi amsikie mama yake. Upande mwingine tunakutana sasa na Isabella anaongea na mama yake. Mama akamwambia Isabella kuwa kwa ukweli alikuwa mtoto mzuri sana na yeye ni baraka kutoka kwa Mungu. Tangu nijuane na baba yako, tumetarajia kufunga ndoa. Hiyo ndoa ikafanyika. Lakini tumekaa kwa muda mrefu bila kumpata mtoto, tukiwa tunaomba Mungu. Mara ghafla malaika sasa akashukia baba yako. Hapo alikuwa amelala. Akamwambia kuwa utapata mtoto wa kike. Atakuwa anaitwa sasa Isabeli. Hapo babaka akashukuru Mungu sana akiwa amelala na Bible. Hapo aliamuka tu akakuja kuniamusha. Akasema kuna ndoto zimetokea. Baba akafikiria sana, akakuja kuniambia.
Akanisimulia vile malaika alimwambia vyote. Mimi nikafurahi nikasema kwa ukweli Mungu umesikia maombi yangu. Muda sio mrefu mimi nikajisikia tu niko na mimba. Hapo tu nikatoka nikaenda hospitali nikapata ukweli niko na mimba. Ilikuwa furaha sana, babako akafurahi na mimi nikafurahi. Nikasema kwa ukweli Mungu anajibu maombi. Muda sio mrefu hapo mimba sasa ilianza kuonekana. Nikawa naenda polepole ndo nisianguke chini hiyo mimba itoke. Lakini Isabeli, siku hizi naona tu umeshabadilika vibaya. Kwa nini? Isabeli akaisikia hiyo story yote yote, mama yake akamwambia, mtoto wangu badilika, usiwe mwizi tena. Hadi sasa mama yake anazidi kumuita mwizi, lakini akamkumbatia kama huruma za wazazi, akasema mtoto, nataka ubadilike, nataka ubadilike. Upande wa pili malaika sasa akamtokea yule mwalimu alikuwa anamupa Isabeli adhabu, akamwambia mbona sasa unamupa adhabu kubwa sana, yeye hajafanya makosa yoyote, kwa nini? Mbona ufanye uchunguzi vizuri kabla upeane adhabu? Unajua kwa Isabeli ako nyumbani sasa aendelee na masomo lake. Akasema kwa kweli Isabeli hakukuwa ameiba biscuit. Akasema hapana. Enda mwambie principal kuwa umemdanganyia kwa sababu principal ndiye akamfukuza. Miezi miwili atakuwa amekaa huko nyumbani kwa nini? Enda mwambie principal ukweli. Mwambie kwa sasa ilikuwa uongo. Akasema mi nataka niondoke basi hata niondoke. Akasema enda useme haraka haraka. Unasimama hapa kufanya nini? Anatumikia adabu ya Hussein na makosa yote kwa nini? Mwalimu akaona ni toba. Akasema acha niende niseme ukweli. Wacha niende niseme ukweli. Akasema ondoka hapa uende useme ukweli. Principal alikuwa sasa hapa na wanafunzi wakafanya meeting. Akasema hatutaki tabia ya wizi hapa shule. Tulikuwa watoto wazuri sana na nyinyi nikaongoza vizuri, lakini mmeanza kubadilika. Kama Isabeli juzi juzi tu akapatwa kia amechukua pesa za mingine. Mwalimu akafika akasema kuna kitu nataka nikwambie. Tunataka kuniambia nini? Niambie. Kumbe ilikuwa kwenye meeting. Mwalimu akashindwa kuongea sasa. Anaanzia wapi? Akaharakisha tu akakimbia. Upande wa pili kufika hapa sasa tena akawa anasema mimi nimeshindwa kusema, nitasema aje? Principal atanipata kama mimi ni muongo. Kwa nini alikuwa ananiamini? Malaika sasa akatokea akasema hutaki kusema, hujasema chenye nimekutuma, rudia uende useme. Malaika akamwambia kama hutaki kuenda kusema ukweli, kuna kitu kitakutokea, hautapenda, kitakuwa ni kitu kibaya sana, kitaumiza maisha yako. Kasema nasema, wacha mimi niende niseme. Namwambia principal wacha mimi niende niseme. Malaika akaondoka zake. Principal wa shule akaona tu ni kama ni toba, akakuja, mbona unapiga sauti? Unasema nini? Kipi hutaki kusema? Sema mimi niambie ni shida gani? Akaondoka zake tu akajinyanyua. Principal akamwangalia akasema, yule ni mwenda wazimu ama ni nini? Upande wa pili tunakutana sasa na Isabel anaongea na mama yake akasema kwa ukweli mtoto wangu kama uko na hizo pesa si ulete basi. Ni ngumu sana sasa. Mama Isabel hataki kumwamini mwanae. Malaika akashuka akasema muda sio mrefu ukweli utajulikana. Akasema asante sana nimeshukuru. Upande wa pili tukafika hapa shule sasa. Hao wamekaa wanaongea, wanazungumza tu ni kama ni vizuri. Mara ghafla Rejoice na rafiki yake sasa wakatokea hapa. Wakawa wanaangalia akasema, "Ah, nyinyi sasa mnajiita Gen Z siku hizi." Ha. Mkasema nyinyi mko na nguvu hapa shule, hakuna nguvu hata kidogo. Mjiunge na mimi kwa sababu msipojiunga na mimi kuna kitu kibaya kitawatokea. Naomba tu kama inawezekana haraka haraka mjiunge na mimi kwa sababu mimi niko na nguvu. Linda akamwangalia akasema hapana, hatuwezi kujiunga na wewe. Kasema umesema nini wewe? Wewe nakutafuta sana, muda sio mrefu nitakuwa nimekuweka mikononi mwangu. Kama unataka amani jiunge na mimi. Si umeona Isabeli vile nimemfanyia? Siku hizi yako wapi? Uko nyumbani. Na wewe sasa nitakutoa hapa shule. Kama umekataa kujiunga na mimi utaona toba. Hapo sasa ikaisha. Upande huu tukakutana na mama akasema mtoto wangu ako karibu kufa. Anasema kwa ameiba vitu kutoka kwa begi la Rejoice. Akakala hizo biscuit. Akasema hapana, usiseme hivyo. Akasema kwa ukweli, mimi namtaka Rejoice. Huyu mama sasa kijana yake ndiye akaiba biscuit kutoka kwa begi la Rejoice. Ndio akaweka Isabel kwa yeye ndio ameiba hizo vitu. Sasa Rejoice akaletwa hapa, akasema Rejoice, funguka useme ukweli. Nani akakuibia? Akasema hapana, mimi sitaki kufunguka niseme ukweli. Ukweli ya nini? Mwenye anahusika kuniibia biscuit sasa ni Isabeli. Hapo alifukuzwa. Akasema hapana, inaonekana kwamba kwa sasa Rejoice anakuanga na kitu kingine hapa shuleni, sisi hatujui. Ni kama tu sasa ameanza mambo ya uchawi hapa shule. Akasema hapana. Upande wa pili sasa malaika akashuka, akawa anaongea na Isabel akasema, Isabel, historia yako iko karibu kuisha. Najua tu muda sio mrefu utakuwa umerudi shule, utaendelea na masomo zako, na wewe hautakuwa kuwa mwizi tena. Shule yote itajua kwa wewe sio mwizi. Nitafanya kitu tofauti pale. Akamshukuru, akamupa vitabu, akamwambia basi nifundishe, ndio nikirudi shule nisipate sasa namba ya mwisho. Akamfundisha. Sijui kama umeshafinya neno subscribe. Kama hujafinya neno subscribe, kumbuka kufinya neno subscribe, ikiisha onyesha alama ya kengele hapo chini.
Kama umeshafinya neno subscribe, wewe ni mtu mzuri sana. Shukrani. Hapa wazazi wote wakaitwa. Baba akasema nilikuwa nasema ukweli, Isabel mtoto wangu hawezi kuiba chochote, hawezi kuiba chochote. Mbona mkamfukuza mtoto wangu? Akasimamisha masomo zake. Hayo yote akaongewa. Sasa Rejoice yako hapo hapo. Tunakumbuka kwamba kwa Rejoice sio Rejoice mwenyewe, akili yake sasa inatumika na mizimu. Baba akasema nilikuwa naona tu kama mtoto wangu hakukuwa mwizi. Principal akasema kwa ukweli, mwalimu, mimi nataka uniambie kweli, ilikuwaje mbona ukamupa adhabu tena ukamfukuza? Inawezekana leo sasa yule mtoto arudishwe hapa shule. Hiyo mambo si ikaisha. Rejoice akaingizwa ndani ya darasani ndio aongee sasa na mkubwa, aongee na wazazi wake. Hapa sasa upande wa pili anaulizwa kwa nini mtoto wangu akapewa adhabu, we ukasema amefanya makosa na kufanya ile makosa, kwa nini? Mwalimu akaona ni toba. Muda sio mrefu sasa, kwa baadaye ya mazungumzo ya wazazi kwa kila upande, wakawa wanaulizwa sasa tutafanya nini? Rejoice, mbona hutaki kufunguka useme ukweli? Rejoice sasa amebana, hataki kusema, amegoma. Principal sasa anamubishia sana, akasema Rejoice, mimi nataka useme ukweli, vipi sasa? Akamwambia wazazi wake waenda mbembeleza aone kama Rejoice anaweza sema kitu. Karibu karibu hapo sasa Principal akasema tutakuja tu kuomba msamaha nyumbani kwa sababu tumekosea sana. Tukamfukuza sasa mtoto shule na yeye hajahusika na makosa yote hapa shule. Akasema kwa ukweli mimi mtakuja kumwomba msamaha ndiye atarudi kwa hii shule, ama mtupe pesa zetu tuende tumamishe kwa shule nyingine. Principal akaona hakuna haja ya kubishana, akakaa mpole, akaongea kwa upole, akaongelesha wazazi kwa upole, akawaahidi kuwa sasa atakuja nyumbani kuongelesha sasa Isabelle, amwambie kuwa yeye hajahusika kuiba chochote, ndiye atarudi shule sasa akiwa na confidently. Hapa malaika akawa anasema wewe usiogope, usiogope. Akasema nisiogope, naona muda unaenda kuenda tu haraka haraka. Nisiogope nini? Hapana, muda sio mrefu utakuwa umerudi shule. Nitakuwa nakufundisha vizuri sana, wewe usiogope. Hakuna mwenye atakushinda kuwa namba moja, wewe utakuwa namba moja. Nimekuambia kwamba kwa wote watashangaa sana. Vipi kuhusu wewe? Uko na malaika mwenye anakulinda, anakuonea kila kitu tu kikitoka mbali, ama una? Kama wewe una malaika anakulinda, ongeza maombi sasa. Uone kama unaweza pata malaika wa kukulinda na kukusaidia kila siku. Anamsaidia sasa. Hapo malaika akamwambia usijali, usione vibaya. Najua kuwa wazazi wako wameenda kuongea huko shule, lakini itakuwa kitu mzuri sana ukirudi shule. Kuna kazi ya Mungu utakuwa unatumikia huko. Akasema okay, mimi naona nimechelewa, naomba kama inawezekana niondoke. Upande wa pili hapa tunakutana na principal wa shule na mwalimu akiwa anakimbia nyuma yake akasema, mimi nataka tu nifunguke niseme ukweli. Nataka nifunguke niseme ukweli. Sikujua kuwa sasa Isabel si yeye ameiba zile biscuit. Mimi tu ni kama umefanya nini? Mimi niambie. Kuna kitu mama Isabel akanipatia. Sio mama Isabel, mama Rejoice akanipatia, akaniambia sasa niangalie Rejoice sana. Akaniambia kuwa familia yao ni ya kitajiri. Hapo ndo nikamupa Isabel sasa adabu haraka haraka bila kufanya uchunguzi. Upande wa pili sasa principal kaondoka hadi kwa kina Isabel. Akawa anaomba msamaha akasema, kwa ukweli tumefanya vitu bila kufanya uchunguzi. Mimi naomba tu kama inawezekana rudi shule ndiye na masomo yako, kwa sababu ilikuwa sasa ulikuwa na akili kubwa sana, ulikuwa unasaidia tu wenzako. Mwalimu akasema kwa ukweli tunaomba msamaha mkubwa sana, kwa sababu tukamfukuza mtoto wenu, tukamharibia masomo yake, tukasema yeye ndiye anahusika kuiba zile biscuit, lakini sio yeye. Kwa ukweli ukweli imejulikana kwa sasa mwenye ameiba zile biscuit ni kijana mmoja alikuwa anaitwa Emmanuel. Hapa akasema hakuna shida, mimi sasa nimewasamehe, msione vibaya. Hapo hapo karibu tu akaingia shule akasema, mtoto wangu wewe ukiiba zile biscuit nilikuwa najua huyu ni mama yake. Amebadilisha maneno mama yake, kisha akamkumbatia akamwambia, soma kwa bidii, ukipata sasa result mzuri sana mimi nitakupa kitu mzuri, utashangaa. Mama akamwacha hapo shule. Sangai akaingia hapo shule. Wanafunzi wengine wakawa wanamwangalia sasa, wakasema amekuja Isabelle, Isabelle. Wakamkumbatia sasa kwa furaha sana, walikuwa wanampenda sana. Rejoice sasa akapita hapo akamwangalia akasema, hey, karibu tena. Umewahi kurudi. Utaona sasa. Upande mwingine akawa amekaa hapa Isabella akiwa anaongea, lakini ghafla sasa hapa Rejoice akakuja akasema, nimefurahia kukuona siku ya leo, lakini kuna kitu nimeleta kwa ajili yako. Nadhani kwa unione vibaya siku hizi, mimi nimebadilika kuwa mwanafunzi mzuri. Akasema kwa ukweli, hakikisha tu kale hicho kitu, mimi ni zawadi nimekuletea. Rejoice akaondoka hapo. Isabella akawa anaangalia nini nimeletewa, akajaribu kufungua aone kama ni chakula akale, lakini akawa na mawazo akasema ni kale ama ni mwage. Akasema niko na njaa. Mara ghafla hapo sasa Linda akawa ametokea akasema, wewe una akili, wewe una akili, anakuletea chakula unajua, anashirikiana na mizimu huku shule, tumegundua hilo jambo. Akasema hapana.
Rejoice akaona sasa ile chakula hajakala, akabadilika sana, akasema kumbe Kalinda sasa nako kako kwenye hii tatizo. Akasema wewe, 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 nataka nipambane na wewe, nataka nipambane na wewe hapa, nitakutimua hapa shule haraka haraka. Hapo akaondoka. Itakuwaje? Umesha subscribe ama huja subscribe? Kama sio mwanafamilia, kimbia kimbia ufinye neno subscribe, ikiingia ubonyeze hiyo alama ya kengele, alafu ulike hii video. Hapa tumefika. Unaonaje hii movie itakuwaje? Hapa Rejoice akaona sasa kitu ni ngumu, akakuja kuongezewa nguvu. Akasema nataka nguvu zingine, kuna kalembo kengine nataka tu nikatoe roho, kanaitwa Linda. Kumbe sasa siku hizi ako na tatizo kubwa na Linda. Kasema nataka nimtoe roho, nataka nimtoe roho, ananiharibia mipango, sijapata damu ya mwanafunzi yoyote pale. Hapa kikundi cha Rejoice kikawa kiko hapa, kikasema sasa Rejoice mbona hataki kurudi haraka haraka? Akasema acha aongezewe. Asubuhi sasa kuna taarifa sasa inasamba samba kuwa sasa yule kijana mwenye amekula biscuit amefariki. Haraka haraka sasa huyu mwamba akakuja kwa Rejoice akasema wewe unahitajika huko kwa ofisi ya principal. Akasema kama inawezekana mimi mwambie nakuja baadaye, lakini sina muda wa kukuja. Sasa akasema acha niende niongee sasa na huyo mkubwa sasa nisikie. Usitoke hapa hadi wakati mimi nitakapokuja kukuruhusu uondoke hapa. Kumbe Rejoice sasa ameshika mwanafunzi mwingine, anamkalia, anamuumiza kinoma. Akawa anaongea akasema, wewe mbona unamuumiza sasa? Unamuumiza kwa nini? Akasema nyamanza, wewe nakutamani sana, muda sio mrefu nitakuwa nimekutoa kafara. Hapo sasa kaanza kumupiga sasa, kuna uchawi, akamupiga uchawi, akamupiga uchawi. Hapa akaishiwa nguvu. Itakuwaje? Itakuwaje? Anaishiwa nguvu, atakufa ama atakufa? Unaonaje Rejoice? Andika kwenye comments. Sasa tumefika hapa kwa hii movie. Akamupiga uchawi. Mara ghafla kuna mlemba akatoka akasema, shindwa kwa jina la Yesu. Zile nguvu sasa zikaishiwa power. Rejoice akaishiwa power. Akasema yeye sasa, wewe sasa nitakukomoa, utaona mimi ni nani. Hapa akakuja na nguvu zingine, akawapiga nguvu, akasema, akawapiga nguvu. Hata akajaribu kuomba lakini nguvu za Rejoice zilikuwa kubwa sana. Wakaanguka chini. Ghafla ghafla malaika akashuka, akasema katika jina la Yesu. Hapo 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 Rejoice akaishiwa nguvu, akasema hakuna nguvu kuliko nguvu za Mwenyezi Mungu mwenye aliumba dunia, akaumba na mbingu. Akamupiga nguvu zingine sasa za Roho Mtakatifu. Rejoice akaanguka chini, akapiga sauti, akapiga sauti, akapiga sauti. Wakamuuliza anakufa, anakufa? Akasema hapana, hakufi. Nataka zile nguvu zote za kishirikina, zile za wazimu zitoke ndani mwake, na zikitoka na kile kikundi chake zitakuwa zimetoka kwa wao. Hapa sasa kasema, ebu endelee tu mupigie maombi, umuombee kwa sababu huyu atabadilika kuwa mtu mzima. Msimuogope tena kwa sababu ameshabadilika. Kuja tumuombee. Akasema mimi nimuombee mimi? Mimi alikuwa anataka kuniumiza, alikuwa anataka kunitoa kafara. Akasema hapana. Mimi nimeambia kwa nitafanya kazi ya Mungu hapa shule, nikafukuza roho mbaya zote. Kuja tumuombee. Akasema hapana, we muombee. Hapo Rejoice akaombewa, akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Unaonaje movie ya siku ya leo? Hapo hapo sasa mwanafunzi akarudi kwao. Babake akawa anamubembeleza, akawa anamuongelesha vizuri, akasema mwanangu, wewe hujafanya tabia mbaya. Mara ghafla malaika akashuka, akasema msiogope kwa sababu mkiomba Mungu anasikia maombi. Hapo ndiye akawalinda nyinyi na watoto wenu. Ikiisha malaika akaenda zake. Bye bye.